Mama Samia, Waitara, Matela. Ndugu zangu, Mheshimiwa Matela ametamani sana kuwa diwani wenu na imefika wakati amepata fursa. Nataka niwahakikishie, mimi kama mbunge wa jimbo hili, mkinipa ridhaa, nitamshika mkono sana, nitamuunga mkono sana, ili zile ndoto zenu na matamanio yenu kwamba alete maendeleo kwenu kwenye kata ya Manga yatimie. Na mimi namuomba kila anapopanga mipango kwenye WDC, kila anapoenda halmashauri pale, awe akilini akiwa na vijiji vitatu, asiende na kijiji kimoja. Aende halmashauri awasemee watu wa Mtana, awasemee watu wa Kembwi, awasemee watu wa Bisarwi. Hapo vipi? Ili balance. Hao madiwani hawa wamekuja hapo kuonyesha kwamba wako pamoja na Matela, wanafanya kazi pamoja, kwa sababu pia kwenye halmashauri kuna siasa. Lazima uungwe mkono, hoja ikitolewa ili itekelezwe, ifanyiwe maamuzi, lazima wenzako wakuunge mkono. Hapo vipi? Ndio utaratibu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na anavyoona watu hapo Manga, na nimeshaenda kata ya Komaswa, na juzi tulikuwa hapo Nkerege. Nadhani kura zetu ni nyingi za kutosha katika eneo hili. Sasa ukishatupa kura nyingi za kutosha, unatupa nguvu za kudai maendeleo. Ukishamchagua mtu kwa kishindo, maana yake hata akiitwa usiku kwamba Matela mlete hapo Waitara, Waitara lazima aje, kwa sababu anajua kuna kura zake pale. Na akicheza cheza siku nyingine haungwi mkono, si ndivyo? Kwa lazima achangamke, asikilize watu wake ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Sasa yako mambo ambayo yatafanywa na Mama Samia kwa kiwango cha Mheshimiwa Rais. Yako mambo ya kibunge, lakini pia yako mambo ya halmashauri ambayo haya yatakuwa ya Mheshimiwa diwani. Nataka niwaambie ifuatayo. Nimewatajieni fedha zilizopo tulizoleta, lakini zingine zinaendelea na changamoto tulizonazo. Barabara lazima ziainishwe, inaweza zikawa nyingi, hatuwezi kujenga zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo diwani atusaidie, barabara ya kwanza kabisa, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi akileta mapendekezo hayo, mimi nitapita humo humo. Huwa sibadilishi maoni ya diwani kutoka kwenye kata yake. Na ndivyo nilifanya miaka 5 iliyopita, ndivyo nitakavyofanya kipindi kijacho. Yeye akague shule za msingi zilizopo, aniambie shule gani mbovu zaidi. Mimi nakuwa nayo kwenye dari, unaona natembea na kalamu, mimi mwalimu. Kwa hiyo naandika kwamba Manga pale shule mbovu labda ni Habainano au ni Kembwi au ni Bisarwi au ni Mtana. Ananiandikia vipaumbele vyake. Aende tembele zahanati zile. Najua kuna maeneo hata mabenchi yapo. Nitamuunga mkono hata kwa mfuko wa jimbo. Nachotaka ni kwamba zahanati zote mbili, hata kituo cha afya, kwa kuwa kimesha jengo kituo cha afya kile kiwe full operation kifanye kazi, Kembwi zahanati ifanye kazi, na Bisarwi zahanati ifanye nini? Ifanye kazi. Kazi kwa maana ya huduma. Zile huduma ambazo wanapaswa kupata kwenye zahanati zipatikane. Usiniambie kwamba hakuna mabenchi, mabenchi yapatikane, barabara pale ipitike, nyumba ya mganga ipatikane, lakini pia na barabara pale iwepo kwa maana ya vivuko vile, na huduma ifanyike kama kawaida. Ili mtu akipata huduma pale Kembwi ya mwanzo anajipanga kwenda kwenye kituo cha afya. Na kuna fedha tumepeleka pale kununua vifaa tiba. Hiyo kazi tutafanya. Mheshimiwa Rais ameshaahidi mambo ya maji, mimi nitaenda kukumbushia. Lakini yako mambo hapa ya halmashauri ambayo ni ya mbunge na diwani. Shule za sekondari tumejenga 51. Kwa muda huu miaka 5 tumejenga jimbo hili shule za sekondari 21. Zimekamilika, lakini zina mapungufu. Sasa nikagundua kuna kila Ijumaa katikati ya wiki au weekend, wazazi wenye watoto wa sekondari na msingi wanaomba fedha ya photocopy ili watoto wafanye mitihani shuleni ya mazoezi. Uongo kweli? Kwa mimi nimepanga kwamba miaka 5 ijayo nitanunua photocopy za kutosha kwa shule za msingi na sekondari, nitanunua printer, nitanunua kompyuta, nitasambaza shule za msingi zote na sekondari, Ili sasa hii habari ya kuomba fedha photocopy tuiondoe. Unaweza ukachangia elimu ikatumika kwa muda mrefu. Photocopy na print itakuwa pale pale shuleni. Kama ni Mtana sekondari itakuwa pale. Na tukishamaliza uchaguzi tunaanza kuisajili Mtana inakuwa high school. Ile ya Manga ni ya wasichana. Tufungue Mtana high school hiyo ya wavulana. Hapo vipi? Wasichana wakifaulu waende Manga high school, alafu wavulana waende Mtana high school.
Mbunge wetu mpendwa wetu Mwikwabe Mwita Waitara alivyozungumza, hatuna shaka naye hata kidogo. Hatuna shaka naye kwa sababu ni mbunge mwenye weledi, mbunge mbobezi wa siasa, na ni mbunge anayejiamini, na ni mbunge mwenye uwezo wa kujenga hoja na kuzitetea anapokuwa hata bungeni. Mbunge wetu anapokuwa bungeni, kila mtu anajua kwamba leo Waitara yupo bungeni. Wilaya ya Tarime nzima inajua, mkoa wa Mara unajua, Tanzania nzima inajua. Kwa hivyo tunapaswa kujivunia mbunge wetu Mwikwabe Mwita Waitara. Na mimi hapa kabla sijaingia kwangu niende kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Asanteni sana. Mama yetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi kubwa sana, na kama mnavyojua ndugu zangu kwamba mbunge wetu anasema yeye tunapomwambia shida tulizonazo, akifika pale na yeye anapasisha kwenda kwa rais na mambo yanakuwa safi.
Ndugu zangu, mama huyu amefanya mambo makubwa. Halali anakesha kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo. Na ndio maana niwaombe tumpe kura nyingi za kutosha, tumpe Waitara kura za kutosha, ili anapoenda pale akiomba jambo basi na lile jambo anapewa kwa wakati, kwa sababu kata ya Manga na kijiji cha Bisarwi mmetoa kura nyingi kwa rais, kwa mbunge na kwa diwani.
Anaruka ngoma, anaruka ngoma na diwani wake hapo. Haya sasa. Tuchaini. Tarehe 29. Naomba nione kura za kisasa kwa diwani wa kata hii. Asante sana. Zungumza hapa. Tunaomba watu hao wakapige kura. 100% ikipungua sana 98%. Nitampa nguvu sana mheshimiwa diwani, nitampa nguvu sana mbunge, nitampa nguvu sana mheshimiwa rais. Unapoenda na kura nyingi kwenye jimbo, wanajua kiuliza watu wangu wamenituma. Kwa sababu uchaguzi ni kubadilishana maendeleo. Na mimi kule bungeni siendi kulala. Nimeshajipanga, ndio maana nakuja hapa na kalamu na karatasi. Mimi ni mwalimu kitaaluma. Kwa hiyo naandika kila kero ya kijiji. Akiniambia diwani naandika. Tukimaliza uchaguzi nikiwa bungeni pale, kabla ya kwenda kuuliza maswali, ninauliza maswali ya watu wa Tarime vijijini, ya wananchi. Kwa mfano namwambia mheshimiwa waziri, hebu niambie ni lini mtaigawa kata ya Kibasuka kwa kata mbili? Si ni swali hilo? Si ndio? Unamwambia waziri wa afya, niambie katika vituo vya afya mlivyojenga, ni lini Kibasuka itaongezwa kituo cha afya ili watu wangu waendelee kupata huduma ya afya? Si maswali hayo? Si ndio? Wakishaanza mkandarasi bwana Suasua, naenda bungeni nauliza, niambie waziri wa TAMISEMI, ni lini madaraja mawili ambayo niliwaambia kula nikapigwa kura za kishindo yatajengwa? Na unapeka swala la msingi. Na niongeza, niambie waziri wa TAMISEMI, ni lini mimi na wewe tutaambatana kwenda Kibasuka ukatoa ahadi mwenyewe kugawa kata ile? Hapo vipi? Huo ndio utaratibu wa bunge. Kwa hiyo kazi tutafanya kwa niaba yenu. Na hakuna kero ambayo itaachwa bila kuguswa. Na zile ambazo zipo nje ya uwezo wa mbunge nitamwambia bana, sio la kwangu. Hoja kubwa ambayo naifanyia kazi ni shida ya maji kwenye ukanda huu. Mama Samia ametenga bilioni 134 maji yatoke Rorya. Wameanza kujenga tenki la maji lita 1000 kule Sirari, wamejenga Mogabiri, lakini nataka wajenge tenki hapo Komaswa, maji yatoke Komaswa yaje Manga, yaje hapa Kiole Nkerege, yaje hapa Kibasuka, yavuke kwenda Nyamongo. Au kama hiyo ni mbali, tenki wanaweka hapa. Tenki wanaweka hapa. Ili tenki wakijenga Mogabiri, maji hapa ni mseleko kwenye mabomba kuja hapa. Huko kweli?
Kwa hiyo tutapeleka maombi mahususi maji yashuke hapa. Hapa ni inaitwa gravity, ni rahisi maji kushuka kuja hapa ili watu kupata maji. Kwa hiyo tutapeleka ombi kwa Mama Samia na naamini kwamba atalipokea. Na hili nalo mtasikia pia bungeni nikiuliza maswali. Kwa hiyo tutafanya kazi hii ndugu zangu bila shida. Ndugu zangu, yako mambo ya mbunge, yako mambo ya rais, na yako mambo ya diwani. Diwani ni mwakilishi. Hakuna diwani ambaye atakuja kuomba kura hapa aseme nitakuwa naleta unga nyumbani kwako. Haipo diwani wa namna hiyo. Hapa cha muhimu ni uwakilishi. Na mimi nataka niwahakikishie tumefanya kazi nzuri na Nyagoro, na mimi namsihi na nyie wananchi hapa niwaombe, huyu ni diwani mstaafu. Yaani watu fanya nini ndio jina limeshaandikwa ni diwani mstaafu. Wewe upokee yale ambayo walifanya. Zinatosha hapa alipoishia, si ndio? Mwache sasa fanye kazi yake. Nilipokuja kwa mbunge hapa nikasema mambo ya vita ya koo sitaki kuunga mkono. Mimi nataka kama kuna mtu atakuja hapa Mwiregi aje aibe ng'ombe au mgombeze mtu hapa, ashughulikiwe kama mhalifu, usiseme ni Wairegi wamemtuma. Wewe kamata, weka ndani, shughulika kadri ambavyo unaweza. Huyu ni mhalifu. Vivyo hivyo akitoka mtu wa Nyakonga au Nyakalima au Mtagacha akaenda kaiba ng'ombe Kimusi au Mliba, akikamatwa akashughulikiwa, sio habari ya Wanyamasi, ni mhalifu. Ndio msimamo wangu mimi. La pili, nikataka miradi ya maendeleo tu balance, kwa sababu nimeingia hapa nimesema kuna Nyakunguru hapo kwenye mgodi, lakini kweli ni kwamba tuna vijiji hapa 88, vitongoji 500, kata 26. Katika kata 26 hizo, ile hela ya CSR ilikuwa inafanya kazi kata tano tu. Kwa hiyo maana diwani wa hapa kutakuwa na maendeleo pale Nyakunguru, lakini Nyarwanda hautapata mradi wowote, Waigita hautapata mradi, Kaisaka hautapata mradi, nenda mpaka kule juu Nyarero, nenda mpaka Kanyange Borega, nenda mpaka Sirari. Ilikuwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo nikawashauri kwamba mimi siongozi kwa umoja, mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, sawa? Mimi ni mbunge ambaye naongoza kwa zote, naomba kilichopo kidogo tugawane. Ndio leo nilikuwa naangalia kabla hapa, nimeona kuna fedha ya CSR imeenda hapo Kaisaka, fedha ya CSR imeenda Waigita, fedha ya CSR imeenda kwenye kata zote. Sasa kule Nyamongo kule hiyo hoja ilitumiwa, nikanyimwa kule kwamba nimepeleka hela kwenye koo zingine, lakini nimewauliza ushawishi, wameelewa kwamba mimi mbunge, unaenda mahali watoto wanakaa chini, lakini sheria inatumika nchi nzima. Kwa nini Tarime vijijini isitumike? Sema hapana. Kwa hiyo tunaendelea kushauriana, ule mpango uendelee, wana maombi yao tutafanyia kazi. Lakini imesaidia sana maeneo mbalimbali, hata diwani hapa ile pesa itamsaidia. Leo pale sekondari ya Waigita imesajiliwa, tunatakiwa tujenge jengo la utawala. Akipata mgao wa CSR kwenye ile asilimia 60 anaweza akatamka pale kwa jeuri, tunajenga jengo la utawala, kaweka milioni 100, jengo litakamilika. Uongo kweli? Ataenda mahali aseme hapa nataka zahanati, watu wapate huduma, itamsaidia. Kwa hiyo nataka tufanye mgao sawa sawa katika jimbo hili.
Ni mtu wa ajabu. Sio kata ya Kibasuka peke yake, tarafa ya Inchage amefanya makubwa. Ukienda kata ya Binagi, Nyasaricho si mnapajua? Kuna sekondari ya nguvu pale, sekondari isiyokuwa ya utani, kuanzia form 1 mpaka kidato cha 6. Ni kweli? Waitara huyo huyo, sogea Magoma, kuna kituo cha afya cha nguvu. Kweli si kweli? Kuna sekondari pia ya nguvu pale. Tukifika kijiji cha Nyamwigura kuna dispensary pale njiani na kuna sekondari. Kweli si kweli? Hebu vuka Nyakonga. Pale Borega kuna sekondari ya wasichana ya nguvu. Kweli si kweli? Kwa hiyo Waitara ni mtoto wetu, na kwa sababu ni mtoto wetu aendelee kutuenzi, ni lazima tumpe kura za ndio nyingi. Waitara tena, na tukimpa Waitara kura tusimsahau Mama Samia.
Mama Samia ndiye anayempa nguvu za kufanya kazi hizo zote. Samia tena. Jamani, Tigite tulikuwa tukisumbuka. Tukienda kwenye mnada hivi tulikuwa tunalipa 500, 1000, 1000. Baada ya kuangalia daraja la miti wakagundua kwamba tuna shida sana, wanatuwekea daraja la kudumu. Hata pikipiki, magari yatavuka na mji wetu utakuwa sawa. Nyarwana ni mji unaokua. Tutamuomba sasa hawa watu wa ardhi waje watupimie, watupe na hati za kimila ili tumiliki nyumba zetu. Tukitaka kukopa mkopo ni rahisi tu, unapewa mkopo kwa sababu una hati ya nyumba. Hapo sawa? Tukimpa nguvu Mheshimiwa Waitara hayo yote, na ameahidi kuwa atanishika mkono kwa hali yoyote. Kilomita 5 hii njia, badala ya kuzunguka Nyamwaga basi tutapita hapa. Anasema mita 800 ataweka ile zege sehemu korofi, tutapata mchanga kutoka Rema huko Nyasaricho kwa gharama ndogo, badala ya 250,000 utashuka kwa 100,000. Hapo vipi? Hizo zote ni juhudi anazopigania. Kwa hiyo basi tarehe 29 kwa ujumla wote, ili aone kwamba ni kweli tulikuwa tukimwahidi yatemika, yatatimika ndani ya boksi. Kura zetu ni 11,000, angalau kura 10,000 zipatikane, zile 1,000 basi utakuwa ni wagonjwa na wengine safari.
Tumeenda kwenye mchakato tukiwa wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lakini nyie kama wapiga kura mliamua kwamba huyu hatoshi, anayetosha ni Gesase. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo niseme leo nilikuwa diwani, nimewashukuru mmenipa miaka 5. Nimemaliza salama. Mimi sio king'ang'anizi. Nasema nitaendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na nitamke leo mbele yenu, nitamuunga Gesase kwa 100%.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.